Hakika vita imeendelea kuwa kubwa sana, hapa nikizungumza Ukraine ambayo inayoruhusu Urusi ikishambulia kwa kasi zaidi. Rais wa Ukraine Zelensky amesema Ukraine iko tayari kufanya majadiliano na Urusi, kukubali masharti ya Urusi ya wao kuachana mpango wa kujiunga na NATO na kukubali kuwa Crimea ni sehemu ya Urusi, lakini kwa sharti la Urusi kuondoa majeshi yao nchini Ukraine. Afisa wa Urusi Volodymyr amesema hawana imani na Ukraine na wanaamini hizo ni propaganda tu za kutaka Urusi imalize vita ili waendelee na mpango wao wa kujiunga na NATO. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo inaendelea kupita sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kupitia hapa Mandai TV nimeamua kusogezea kwa kina ili mradi ujifunze na kujua vingi kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigfrid Sebastian Kiawike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kupitia hapa Mandai TV ndio sehemu pekee ambako wewe unaweza kujifunza ama ukajua vingi na kwa kina zaidi.